Ikitokea kukazuka waumini wa dini yoyote wanaotaka kuingiza nchini mwetu siasa ya udini, basi usalama wa taifa letu utategemea sana msimamo usioyumba katika nchi nzima juu ya kuwa na dola isiyokuwa na dini na chama au vyama visivyokuwa na dini. Badiliko lolote katika msimamo huo, litaleta hatari kwa umoja na utulivu wa Tanzania. Uhasama wa dini na ukabila utatuangamiza. Ni hatari zaidi. Uhasama wa dini na ukabila utatuangamiza. Ni hatari zaidi kuliko ukimwi. Mara kwa mara itatubidi tufanye marekebisho fulani ya mikakati na sera na mbinu ili kuleta maendeleo tunayoyatarajia. Lakini wakati tunapoyafanya marekebisho hayo, Tanzania isikosee ikaacha msimamo wake wa kuhakikisha kwamba uko usawa wa binadamu, kuna usawa wa msingi katika hali ya maisha ya kila mtu, na kwamba kuna heshima ya binadamu kwa kila raia wa Tanzania. Tukifanya kosa kama hilo, tutavuruga msingi wote wa utulivu na amani katika nchi yetu. Maana yake ni kwamba tutaruhusu na kuimarisha tabaka na fikra za sisi na wao. Tutaacha watu wachache wawe na mali na nguvu na fidhuli ya kuwa na mali na nguvu, na watu wengi wawe ni masikini na wanyonge na wana manunguniko na ghadhabu za umasikini na unyonge. Mgawanyiko wa namna hiyo ni hatari sana.